Tanga, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa Nyumba ya Maombi Tanzania na ni katibu wa ushirika wa maaskofu, wachungaji na waombaji na viongozi wa huduma nyingine. Katika siku hizi 8 tutakuwa tukijifunza juu ya kushughulikia uchumi, lakini katika upande wa rohoni, kwa sababu uchumi una sura mbili. Kuna sura ya upande wa mwilini ambapo mtu atahitaji kuwa na mbinu za kufanya mambo ya kiuchumi kama ni biashara, ambapo mtu atahitaji kuwa na juhudi za kujituma hapa na pale, ambapo mtu atahitaji kuwa na ubunifu, ambapo mtu atahitaji ujuzi, lakini atahitaji uzoefu na mambo mbalimbali. Lakini huku ni upande wa pili katika roho. Huko ndiko ambako nataka tutembee zaidi. Huko kwingine unaweza kuwa umepata semina za ujasiriamali, umekwenda kusomea mambo mbalimbali, lakini nataka huu upande wa rohoni, kwa sababu uchumi sio jambo la mwilini tu. Uchumi ni jambo la mwilini na rohoni pia. Na tutaona katika Biblia mambo mbalimbali. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wamejaribu kukimbizana kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa za kuwapa fedha na kuwafanikisha katika uchumi. Tunaishi kwenye dunia ambazo watu wamelazimishwa kufanya makafara na vituko vingi vya ajabu tu ili wapate fedha. Tunaishi kwenye dunia ambapo watu wameshawishiwa kujiunga na makundi ya imani za siri ili waweze tu kufanikiwa kiuchumi. Lakini ndugu zangu wapendwa, Biblia tunayoiamini, tunayosoma na Ukristo wetu tayari unazo mbinu za kiroho za kubeba juhudi zako za mwilini katika masuala ya uchumi. Na hiki ndicho kitu ambacho tutakitazama katika wiki nzima hii. Na mimi naamini kila mmoja jambo hili linamhusu. Hakuna ambaye anasema mimi sihusiki na masuala ya uchumi. Hakuna. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Na sisi tumeamini, tumebatizwa, tumeokoka hapa wote tumeokoka, ndio maana tuko kanisani. Lakini jambo moja la kushangaza ni kwamba tukiokoka hatuingii mbinguni moja kwa moja. Tukiokoka tunabaki duniani bado. Huku duniani tutahitaji kula, tutahitaji kunywa, tutahitaji kusomesha, tutahitaji kujenga nyumba, tutahitaji maendeleo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba tumeokoka, bado tuna mambo ya mwilini kabisa kabisa tunahitaji tuyafanye, na mojawapo ni eneo la uchumi. Na ndio maana katika kipindi hiki nimeguswa sana tujifunze masuala ya uchumi, tukipeana mbinu za kushughulikia uchumi katika ule upande wa rohoni. Neno la Mungu tutakaloanza nalo linalotuongoza kutoka kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari huu ama somo hili la Isaya 53 linazungumza habari za mtumishi atakayeteswa, wanasema a suffering servant. Na wataalamu mbalimbali wamejaribu kumweleza mtumishi huyu, lakini ukisoma kwa ndani taarifa za mtumishi huyu unagundua ya kuwa mtumishi huyu ni Yesu Kristo, kwa sababu sifa za mambo yanayotokea hawezi kufanya mtu wa kawaida. Kwa mfano, katika mstari huu wa 5 tuliosoma, wanaposema alijeruhiwa kwa makosa yetu, hakuna mtu anaweza kujeruhiwa kwa ajili ya makosa ya mwingine. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Sasa mstari huu wa 5 una pande mbili, na hizi pande mbili ni za muhimu sana kama kanisa kuzitafakari. Upande wa kwanza unasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, maana yake makosa yetu sisi ndiyo yaliyomtesa Yesu Kristo. Alichubuliwa kwa maovu yetu, maana yake maovu yetu, dhambi zetu zilimsababisha Yesu ateswe. Na pia alipigwa ili tupone, tupone mwilini, tupone rohoni. Hii sehemu ya kwanza inahusu wokovu wetu. Kwa hiyo kifo cha Yesu kinatupa wokovu. Lakini sehemu ya pili haizungumzii tu wokovu, inaongeza kitu kingine anaposema Amani linalotumika katika mstari huu katika lugha ya asili ya Agano la Kale linaitwa shalomu. Na shalomu ni zaidi ya amani. Shalomu ina mambo 16 hadi 17. Mambo hayo miongoni mwayo ndio amani, ushindi, mafanikio, kuinuliwa kiuchumi. Kwa hiyo kifo cha Yesu msalabani hakikushughulika tu na sisi twende mbinguni, kimeshughulika pia na sisi tufanikiwe hapa hapa duniani. Sasa tatizo tulilo nalo kanisa, na baba mchungaji utaniunga mkono ama utanishauri, utanikosoa, tumesisitiza sana watu waende mbinguni. Okoka uende mbinguni, okoka uende mbinguni. Ni vizuri watu wameokoka, lakini baada ya kuokoka hawafi. Baada ya kuokoka hawatwaliwi kwenda mbinguni, bado wanaishi duniani. Hiki kipengele cha pili cha kwamba adhabu ya shalomu yetu ilikuwa juu ya Kristo hatujakisisitiza. Ni kama vile tumesahau kwamba tunaishi duniani, hatuishi mbinguni. Tunahitaji kula ubwabwa duniani, tunahitaji kuvaa suti duniani, tunahitaji kuendesha magari duniani, tunahitaji kukaa kwenye nyumba nzuri duniani. Na Yesu Kristo kwa bahati nzuri alimaliza yote. Alimaliza wokovu wetu na alimaliza maisha yetu ya ustawi duniani. Pale panaposema adhabu ya shalomu yetu ilikuwa juu yake, kumbe Yesu alipokufa msalabani alishughulika pia na ustawi wako wa maisha ya kawaida kabisa ya duniani. Kwa hiyo kifo cha Yesu kina yote mawili. Usisimamie moja tu ya kwamba natakiwa kuokoka tu. Ukishaokoka kuna maisha ya mwilini na Yesu pia ameshughulikia katika kifo chako. Na naomba sana kama kanisa, msisitizo tunaoweka kwa watu kuokoka kwenda mbinguni, tuweke pia msisitizo huo huo kwa watu kufanikiwa kwenye maisha yao duniani, kwa sababu yote ameyafanya Yesu. Ni rahisi tunasema ukifanya dhambi unamrudisha tena Yesu msalabani. Tumeimba, tumetunga nyimbo, tumehubiri. Ukitenda dhambi unamweka tena Yesu msalabani. Acha kutenda dhambi, kwa sababu Yesu amekufa ili tuokolewe. Lakini mbona usipokuwa na maisha mema hufikirii kwamba unamrudisha tena Yesu msalabani? Kwa sababu Yesu pia alikufa ili tuwe na maisha mema. Kwa hiyo kwa umasikini wa Yesu sisi tunatajirishwa. Yaani haya ni mambo ya msingi sana. Na kama kanisa na kama Mkristo, tafakari kwamba mkono mmoja Yesu amekuokoa uende mbinguni, mkono mwingine Yesu anakusaidia ushinde hapa duniani. Na usije ukafikiri maisha yako ni mbinguni, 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 wakati wewe unakula ugali duniani. Nani amekwambia unaenda kula ugali mbinguni? Makaburini hakuna watu wanaokula. Tunaokula ni sisi tunaotembea. Tukilala tumemaliza safari, tunasema asante Yesu, umetuongoza, tumefanikiwa hapa, tumeshinda, tunapumzika. Bwana asifiwe sana. Wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo wako juu ya nchi, wanamiliki. Kwa hiyo kinachotupa sisi mamlaka ya kumiliki juu ya nchi, kumiliki mali, kumiliki utajiri, kumiliki rasilimali, kinachotupa mamlaka ni damu ya Yesu. Ndicho anachokizungumza mbinguni. Kwa hiyo mbinguni wanatutazama sisi kama watu tunaotakiwa kumiliki, tukipata tiketi ya kumiliki kwa njia ya damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo kumbe haikuwa na kazi tu ya kutupeleka mbinguni, ilitupa kazi sisi ya kumiliki duniani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshughulikia yote. Sasa baba mchungaji, naomba na nasisitiza tena watu wa Mungu, fikiri maisha yako kila wakati ya kwamba kwa kufa kwake Yesu Kristo umepewa nguvu za kumiliki na kutawala. Kwa kufa kwake Yesu Kristo unapewa uwezo wa kufanikiwa katika dunia. Sasa ili kufanikiwa katika uchumi, kama iligharimu kifo cha Yesu ili wewe upate mafanikio ya uchumi, kama iligharimu kifo cha Yesu, kwa hiyo uchumi, mafanikio, kumiliki kuna sura mbili. Kuna sura ya mwilini ambako utabidi ushughulikie maisha yako kabisa na ujanja na weledi na mbinu na kila kitu, tutalitazama kwa sehemu, lakini kuna sura ya rohoni, na ndio maana watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili wapate fedha. Kwa nini? Kwa sababu kule wanapata nguvu za kimwili, za kiroho, za nguvu za giza sasa za kiroho. Na sisi kama kanisa hatutakwenda kwenye nguvu za giza, lakini Biblia tunayoiamini ina mbinu Yakobo akasema, wewe umefanya mwilini, mimi na kwenda rohoni. Akachukua fito. Fito ni miti, fito sio watu wala wanyama, fito ni miti. Akachukua fito akazibabua babua maraka maraka na madoa madoa, akaziweka kwenye sehemu ambako wanyama wanakuja kunywa maji. Ninyi hata jamani, mnajua hakuna mimba inaingia kwa kunywa maji, na hakuna mimba inaingia kwa kuangalia. Lakini Biblia inasema wanyama hawa walipoangalia zile fito zenye madoa madoa na maraka maraka, walipopata mimba wakabeba watoto wenye madoa madoa na maraka maraka. Amefanya nini huyu? Huyu hakushughulika na mwili. Labani alishughulika na uchumi mwilini, akihamisha wanyama wanaoweza kuzaa watoto wa maraka maraka. Yeye alishughulika na uchumi rohoni, akiweka zile vitu, alafu ni kama anawaambia wale wanyama, mtazaa watoto wanaofanana na fito hizi. Ukitazama kwa haraka kwa mawazo ya Kiafrika, sisi Waafrika tuna mawazo fulani, unaweza kusema kafanya nini huyu? Uchawi. Sisi ni Waafrika, kwa haraka haraka tunaweza kusema uchawi umetumika hapa. Hapa sio uchawi. Yakobo alichokifanya, aliingia katika ulimwengu wa roho, akabadilisha mimba za wanyama, zikaleta wanyama wenye maraka maraka na madoa madoa. Hivi ndivyo vitu vilivyoko ndani ya Biblia. Kinachokushinda nini wewe usizibadilishe hivyo vitu kwenye biashara zako? Kinachokushinda nini wewe usiamue kubadilisha mambo haya? Ni kwa sababu hatujafundishwa kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo kwa kutumia Biblia na tukayabadilisha mambo na yakaenda sawa. Wenzetu kwa sababu sisi hatukufanya, wale wachawi wanatufanyiaga hivyo. Unaamka unakuta mchawi kakuwekea kitu pale, unashangaa hiki kitu gani? Kumbe anachukua uchumi kwa kutumia mbinu za jinsi hii. Lakini Biblia yetu inashatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nachotaka tujifunze kipindi hiki, je, kuna neno gani katika Biblia linaloweza kutusaidia tukashughulikia mambo kwenye roho alafu tukapambana mwilini? Kwa sababu kupambana kupo, hauwezi kusema ukishafanya hivi imetokea. Kupambana kupo. Kwanza hata kitendo cha kukata fito na kuzichonga na nini kuziweka, si kafanya kazi huyu jamani. Kupambana kupo, lakini kupambana kwetu kunahitaji kubebwa na mambo ya rohoni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nataka ujue hili ya kwamba uchumi wako pamoja na mapambano yako ya katika mwili, unahitaji kujua kupambana katika roho. Na Yesu Kristo mwenyewe alitusaidia kupambana katika roho. Kwa nini? Uchumi ni muhimu sana kwako, kwa sababu uchumi una uhusiano mkubwa na ibada yako kwa Mungu. Ndio maana Ibilisi anajaribu kupiga uchumi na kuweka mazingira magumu. Uchumi una uhusiano mkubwa na ibada yako. Na nikueleze, usizanie we ni bingwa, we sio bingwa, unahitaji msaada wa kiroho. Kama we ni bingwa, soma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8, alafu uniambie unamzidi huyu. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Wewe na huyu nani zaidi? Wewe na huyu mnayetaka kusoma habari zake hapa, nani zaidi? Ngoja tu tuanze mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 9 au utaishia wa 8. Biblia inasema Luka. Na Yesu, huyo ni nani huyo? Ni Yesu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi toka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5 ni critical, anasema hivi, akampandisha juu. Na anayempandisha juu hapa sio Yesu anampandisha shetani, ila shetani anampandisha Yesu. Elewa vizuri somo hili. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, anamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye Yake. Naomba nikuulize, wewe na Yesu nani mkubwa? Wewe na Yesu nani mkubwa? Huyu Yesu shetani anamtambia. Shetani anamwambia Yesu hapa, utawala huu, mali hizi, utukufu huu, ufalme huu, umiliki huu nitakupa, lakini kigezo ni kimoja tu, nisujudie. Ikiwa Ibilisi amemtaka Yesu amsujudie ili ampe mali, wewe ni nani? Na Yesu katika kitabu hiki, katika Injili, siku ile Yesu anakwenda msalabani kuteswa, wakina mama wa Yerusalemu wanalia, wanajipigapiga vifuani. Yesu akalia, akawageukia, akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni wenyewe na watoto wenu. Alafu akasema, kwa maana kama walifanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Maana yake ikiwa mimi mwana wa Mungu ananifanya hivi, nyie watafanyaje? Ikiwa Ibilisi alikuwa na ujasiri wa kumwambia mti mbichi Yesu, nisujudie nikupe mali, wewe je? Si anakulazimisha kila wakati umsujudie? Hii inatuonyesha ya kwamba uchumi una connection na ibada. Ndio maana watu wa dunia wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanazipata mali nyingi. Kwa sababu gani? Wamemwabudu huyo shetani, wamekubali kumsujudia. Sisi tumesema hapa, mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Shetani anakusikiliza, tunasema, Masawe unasemaje? Namkataa shetani na kazi zake. Unasemaje Masawe? Nasema najitoa kwa Yesu, nitamtumikia. Uko serious Masawe? Unasema nimemkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, najitoa kwa Yesu. Unasema haya, na mimi sikupi. Unajua shetani anachokwambia nini? Kwa sababu umejitoa kwa Yesu na mimi sifanyi nini? Sikupi. Lakini tuna njia sasa za kumnyang'anya. Tuna njia sasa za kiroho za kupita. Pamoja na kwamba tunamkataa shetani, kuna njia zetu. Na hiyo ndio kazi ya kibiblia ambayo mimi nataka tujifunze wiki hii. Ni nani asiyetaka kufanikiwa kiuchumi kwenye dunia hii? Hakuna. Ndio maana tunahitaji tujifunze sasa, tunawezaje kwenda kiroho kushughulikia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Narudia tena kusema uchumi una connection na mambo ya rohoni. Mtazame Mungu mwenyewe anapotaka kuwabariki watu anashughulikia mambo kiroho. Ninaangalia sana mimi katika kitabu kile cha Hosea sura ya 2 mstari wa 21, kwa sababu tutashughulikia mambo mengi sana, na moja ya mambo tutakayoshughulika, tutashughulika na anga sana, tutaligusa sana anga, tutagusa anga kwa nguvu zote, kwa sababu kwenye anga kuna vitu vingi vimekuwa vikifanyika, na sisi kwa sababu ya kutokuelewa hatujashughulika na anga. Katika kitabu cha Hosea sura ya 2